Good morning, karibu ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com. Mimi naitwa Pasco Mwakioma. Karibu tuweze kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania katika kurasa za mbele, lakini pia katika kurasa za nyuma ambazo huwa ni mahususi kwa ajili ya habari za michezo. Na naanza na gazeti la Tanzania Daima asubuhi ya leo inasema watiania CCM wabadili gia ya utoaji rushwa. Lakini sheria ngumu yaja inazuia kuwashtaki rais, makamu, spika, waziri mkuu na jaji mkuu. THRDC, LHRC waja juu wafunguka. Lakini Kinana amwacha Membe peke yake. Vigogo NEMC wakabiliwa na mashtaka 9. Kaya 600 zataabika kwa kukosa maji. Katika michezo anatuambia 7 meno nje VPL, asema hana hofu timu yoyote. Sasa email kutua daa Jumapili. Hili ni gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Uhuru leo vijijini, wizara ya ng'ata vigogo wa utalii, sakata la ufisadi wa shilingi bilioni 4. Mabilioni ya JPM yang'arisha Arusha, maofisa NEMC kotini kwa utakatishaji fedha. Kiongozi wa dini mbaroni kwa kuoa binti wa miaka 15. Wakati habari nyingine inatuambia tunataka wanunuzi kahawa wenye fedha. Mahakama yavunja ndoa ya mchungaji alioa wake wawili. Vaa barakoa kujikinga dhidi ya maambukizi ya COVID. Yanga kuja kivingine ni upande wa habari za michezo, lakini Mwadui yaitangazia ubabe Yanga. Kigogo Azam hazitaja Simba na Yanga. Hili ni gazeti la Uhuru leo vijijini. Majira, gazeti huru la kila siku, habari kubwa, TAKUKURU ya waburuta vigogo NEMC kotini, wasomewa mashtaka 9 yamo ya utakatishaji fedha, uhujumu uchumi, wanyimwa dhamana. Hakimu asema sheria inamfunga mikono. Mbatia, tupo tayari kwa ushirikiano na vyama. DC Mwanga aongoza mazishi ya Christopher Mfinanga. Lakini habari nyingine nasema waliojenga msitu wa Salenda kuchukuliwa hatua. TAKUKURU yazidi kukunjua makucha. Marekani yazidi kunyooshewa kidole, Gambia yatoa tamko. Katika michezo, Simba Yanga kupigana vikumbo kombe la FA. Sasa ni rasmi, Eymael kutua nchini Juni 7. Hili ni gazeti la Majira. Gazeti la Mtanzania, wiki chungu kwa vigogo, TAKUKURU ya kunjua makucha, kashfa ya bilioni 1.5 wizara ya maliasili iliyoibuliwa na CAG yang'oa vigogo, wengine NEMC wapandishwa kizimbani. Neki yajivua lawama waliokosa vitambulisho vya ukazi Zanzibar. Waziri yaagiza waliojenga msitu wa Salenda kuchukuliwa hatua. Katika michezo, nyota Yanga wanoga mkwasa wakubali, Ruvu Shooting yaitambia Simba. Hili ni gazeti la Mtanzania. Kinana amwangukia JPM ndio habari kubwa kwenye gazeti la Nipashe. EWURA, msihifadhi petroli ndani, mnajitengenezea bomu. Waziri afunguka zuio la mikutano, ni ya vyama kujiandaa kuelekea Oktoba. Waziri ashangaa sukari kupotea. Mambo matamu yanasubiriwa Yanga, Simba hesabu zote kwa Ruvu. Hili ni gazeti la Nipashe. Gazeti la Mwananchi linatuambia Kinana sasa amwangukia Magufuli, ni miezi 3 tangu apewe adhabu na CCM ya kuwekwa chini ya uangalizi kwa miezi 18. Mtihani vyama vya upinzani kuungana uchaguzi mkuu, lakini wagombea nafasi za ubunge CCM wavurugwa. Wataalam kushughulikia mvutano mpakani mwa Tanzania na Kenya. Katika michezo, mabilioni ya AFCON kwenda na mtu, Mgunda Hitimana kama wanaogopana. Maru ataja nguzo mbili za bondia bora. Gazeti la Mwananchi hili. Gazeti la Habari Leo, Kenya yakiuka makubaliano mpakani, lakini maliasili yatikisa na ufisadi. Kinana amuomba radhi Rais Magufuli. Vyuo bodi vyatoa neno kuhusu mikopo. Chama kutua wiki hii, Mwadui yaipania Yanga. Ndizo habari kubwa kwenye habari za michezo katika gazeti la Habari Leo kama ambavyo unaziona. Mwanaspoti, chini Kotei, juu ni Yokba, Makambo ni Onzima, Sapong, habari inashtua. TAKUKURU ya kueleza moto ni kuhusu mabilioni ya AFCON. Mkude, nyie tulieni mtaona vitu. Makosa eti Arsenal wamejitakia wenyewe ishu ya Aubameyang. Hili ni gazeti la Mwanaspoti. Ndivyo ambavyo nahitimisha kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania asubuhi ya leo.